Kuhusu swala la kulisha, ni swala ambalo kwamba limetatiza wengi, tulishe tusilishe, maana wale ni binadamu shaona, na wanahitajia kula. Tukimnyima pengine tunamuumiza, lakini na tukimlisha nayo tutakuwa tumlisha mtu katika mchana wa Ramadhani. Shaona, yanarudi masala katika masaili ya usul. Swali ni kuwa Mwenyezi Mungu akisema kutiba alaikumus siyam, hii saumu ni faradhi kwa kila mmoja ama ni kwa Islamu? Yani hal al-kuffar mukhatabuna bifuru'i sharia? Haya ni masala yanajadiliwa na maulama. Je, wasoko Waislamu wanahutubiwa na vifungu vile vya sharia? Kwa maana gani? Ni kuwa anapokosa kuswali hapa atakwenda kuadhibiwa kwa kukosa kuswali, hata kama mpaka amekufa si Muislamu. Sisi tunachopitisha ni kuwa al-kuffar mukhatabuna bifuru'i sharia, kwa dalili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiuliza ma salakakum fi sakar, nini kimewapeleka katika moto wa sakar? Walisema nini? Qalu lam naku minal musallin, hatukuwa ni wenye kuswali. Sasa wao swala haijawajibika kwao, si Waislamu, lakini wameadhibiwa kwa kuiacha. Ina maana wataadhibiwa kwa kuacha swala, kwa kuacha saum, na maana wamehutubiwa wao kwa nini kuswali na kufunga. Sasa ikiwa watakikana wao khitabu imeelekea katika kufunga, ina maana wewe utakapompa chakula mchana wa Ramadhani umechangia katika kinyume kile ambacho kwa Mwenyezi Mungu amemhutubu nacho, na umemsaidia katika maasi. Na Mwenyezi Mungu asema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema, katika kumcha Mwenyezi Mungu, wala msaidiane katika dhambi. Ile ni dhambi yeye akifanya kila mchana Ramadhani ni dhambi. Sasa wewe ukimsaidia ukampatia kile chakula, umemsaidia katika nini? Katika dhambi. Safe side kuwa kusalimika katika kadhia kama hii, ingeni katika makubaliano mapema kuwa bana, sisi tunaingia katika Ramadhani na sisi mchana wa Ramadhani hatuli, kwa hivyo mimi sitakupa chakula mchana wa Ramadhani, sawa? Wewe utajipanga vile utakavyojipanga, hata kama makubaliano yenu yalikuwa ni ale nyumbani, mbali na mshahara unaompa, muongezee kitu katika mshahara wa mwezi ule. Mwambie mimi nitakuongezea kitu fulani katika mshahara wako, wewe jipange kula juu yako katika mwezi kama huu. Kwa hivyo akija kwako ashakula, akitoka atakwenda kula, lakini asile nyumbani kwako, kwa wewe ndo sababu ya kufanya dhambi kama ile ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kuifanya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa afu minkum.